Up? Watu wa Kisii, what's up? Watu wa Nyanza wesha. Wow. We go through a lot in life, and if there's one thing that we have to do is we have to try. Si ndio? But I have a problem with Kenyans. Kenyans, we try too much. A Kenyan will call you and then finds out that your phone is off. Like, sorry, the mobile subscriber cannot be reached. Please try again sometime. And then they text you, uko mteja bro. Simu zimezima siku hizi zinaleta messages. And if kama kuna watu, lakini kama kuna watu wanajaribu excessive, the people who try too much are, let's appreciate our parents. Tafadhali, let's appreciate our parents. If you're not brought up by a dramatic woman, au kupitia maisha. My mom was so dramatic, I think, but it was for my own good. But kuna vitu sikuwa understand. Like my mom would send me to the market because she's tired and cannot make it. But when I leave, ananifuata kisiri kuconfirm kama naenda direct. Nikienda direct na nirudi nyumbani without branching anywhere, I will never realize that alinifuata. Lakini niende ni branch mahali unasikia sauti kwa kichaka, wewe, we. And I've always felt disadvantaged my entire life. I don't know kama ume feel like you're disadvantaged, like una feel you are the problem. You may feel like you are a problem. Ukajiuliza the question, why me? Can you ask yourself, why me? Like, ukiingia kwa matatu, ile matatu yenye umepanda ndio haijangi. Ile ya kando inajaa inaenda. Ukitoka hii uende upande ile, wamama wa chama wanatoka wanajaza hii. You're traveling by matatu. Other vehicles are overspeeding, zinaenda, vu, zina overtake, vu. Ile yenye umepanda inakuwa na speed governor. Na inashinda ikishukisha stage zote. Sasa makanga, I have a problem. By the way, makanga wanakuwa na utoto fulani. They believe everybody is a customer. Mpaka mahali hakuna watu, anapita sio Kimao, anapata mtu analima. Tunaenda town. Mpaka mtu mpaka sometimes wao sijui unapata wamesimama, unapata mtu amesimama kando ya gari yake mpaka anazungusha kifunguo. Boss, tao 10. Yaani you expect a park gari yake kwa boot muende. Or sometimes why me would you hiyo question, why me? Why? Why me? Sometimes you're traveling by matatu. Polisi anafanya nini? Ile gari nimepanda ikifikanga ni kwanza inakuanga worse the fact that niko ndani inakuanga mpaka kando. Sasa inataka kusachiwa. Kwa magari zote Kenya, hii inataka kusachiwa. You drive into town sometimes. For those who are driving, lane yako imeshikana, you hurrying to work, umechelewa. Hii lane haimove. This other one is moving. You go here. Hii inaanza kutoka. Gari tatu zinagongana hapa. And it's a problem. I've suffered this. It's something I've suffered my entire life. Like when I was growing up. Hata shule, when I was in school. Kufukuzwa unajua ilikuwa fun sana. It was some mini half term. I used to have very huge balances. Mwalimu anakuja, deputy anafukuza kila mtu. Nikiamuka naambiwa, mama yako ameongea. Ya nini? Thank you so much. That's my time, comedian YY. I love you. God bless you.
All right, show your love for YY. Ooh. Now you know YY ni wa seventh day. I just love the way he does the seventh day thing.
And there's another one I noticed the other day.
Yeah.
No, my church, I think they're too comfortable.
Seventh day.
The word hallelujah It's a single word like this, ndio? You can state it in 2 seconds. Wanaweza imba na dakika 5 bila we kuboeka. Kila syllables kivyake. What's up? Watu wa Kisii, what's up? Watu wa Nyanza, what's up? Lakini in life, never forget where you have come from. Usiwahi sahau. Can you appreciate yourselves for coming tafadhali? Usiwahi sahau. Right now you are a pedestrian leo, unatembea mguu town. You are very humble. Very humble. Kuna gari inakuja na kublock njia uko unataka kupitia. Unaongea na sauti mzuri. Aki seriously, watu wa gari shida yao inakuanga gani? Aki nafasi ndogo ananifinyia, hataki nipite na pale mbele kuna traffic. Shida yake ni gani aki? But ni sawa. Mimi husema siku nitakuwa na gari siwezi nyanyasa mtu anatembea. Alafu the next day, na si achievement kubwa, ni umeingia kwa matatu ukabahatika kukaa na driver mbele. Unajaza, una kiburi. Mtu anapita hapo unasikia nini nasumbuanga watu na jameni. Yaani kwa zile magari zote huyu jamaa ameamua apitie tu hapa. Sasa tukimgonga atalaumu nani? Never forget where you have. Never forget. That's why I can never forget. Even my comedy journey, it's been a long journey. When I was starting this thing, it was very tough. I had a lot of friction. Kwanza nilienda kwa madhe nikamwambia madhe, mam, nimeamua niko na talent na nataka ni defer semester KU nifanye comedy. Uko na kichwa mzuri. Unataka kuacha masomo ya university ufanye vituko. Not in my house, labda kwingine, labda vitu hautaenda nayo mahali. Vitu mnafanyanga tu hapa mnaishia hapo. And then because of the passion I had nikaamua tu kuifanya. Tukaanza kuwa compatible. Nikamtengenezea ka payroll fulani every month anaingiza kitu, anaingiza kitu. Juzi nikienda home nikamwambia madhe, leo nimeamua kusikia wito. Nimeamua niache comedy. Ni concentrate on masomo. Uko na kichwa mzuri. Vitabu hazikimbii. And I had the most insecure mother, the most insecure. Mkienda hata mahali ugenini, alikuwa nadhani utamwaibisha, lazima kuadvise hata before muingie. Usinawe kama watu wa wanawi tafadhali. Alafu mkishaingia kwa nyumba, mnaanza kukula. Ukimwaibisha anakuita, lakini hataki wageni wajue amekasirika. So ana confuse wageni na facial expression. Mike, hiyo rate tunapeleka nayo chapati haijanifurahisha. Enda ukae chini. Because of embarrassment. Alikuwa anaogopa aibu. But in life, kama haupendi aibu, kama hutaki kuwa na aibu, if you don't want to get embarrassed ever, never live beyond your means. Live your standard. Juu aibu inaweza kuweka kwa shida huko umetarajia. Unaweza jiletea shida tu juu ya aibu. Umeenda ukaomba pesa yako 10 bob, vizuri. Lakini juu hana pesa ndogo, umeomba 10 bob ununue nayo credit. Lakini juu hana pesa ndogo akakupea 1000 uende ununue credit ya 10 umrudishie change. Ukifika kwa duka unapata wasichana wasaba warembo. Alafu unachapwa na aibu kweli kweli, unajiambia kimoyomoyo, ili niharibu beshte wangu na ule jamaa, lakini nitengeneze hii. Mtu wa duka, Nipatie airtime ya 500 alafu patia wasichana soda. Chafua soda hapa. Nini pesa ni nini? Chafua. Chafua soda. Ah, shika change. Change ni nini? Pesa si kitu. Keep change. Anaambia nini? Hizi ni vitu za dunia, inaweza ungua anytime. Alafu ukishatoka hapo, umeachana na wale warembo, hata hujachukua namba, ume lose, ndio reality inakuhit. Naenda kuambia Joseph nini? Nimemwambia nimepigwa na wakora. Alama iko wapi? Nimejua. Naenda kuinsist alinipea 50. Thank you so much. That's me comedian YY and I love you all.
Kata hiyo kitu Machakos oye! Geukia kitu kiambie Tricky sana. Walai tena bila kudanganya, Machakos County, you are the county number 1 in Kenya. Juzi tulikuwa huko kwa Lonyangapuo, nikawaambia hivyo, wakapiga nduru. Kesho tunaenda Kisii, nitawaambia hivyo. Wembe ni ule ule. Mpaka ni connect na mafans wangu. Mko fiti lakini? Regular eh! Regular we! VIP wako wapi? VIP? VVIP mko wapi? VVIP regular, unajua hii laini iko hapa katikati ya VVIP na VIP ni inaitangwa barrier. Kati ya VIP na regular hiyo ni boundary. Katikati ya VVIP na regular hiyo ni deadline. Lakini regular nyinyi wa maana zaidi, hatuwezi fanya hii kitu bila nyinyi. Asanteni sana Machakos County. Kusema sasa ukweli, imagine Machakos County ndio county ambayo imeproduce the comedy star of Kenya. Ni venye hiyo star bado mwangaza yake hatujaiona. Acha tuendelee haraka before nikufutwe kazi. Nimesikia mmejenga barabara na mkainame after yeye. Mmesikia? Barabara inaitwa Churchill. Niko sure hiyo barabara si ya mchanga na si murram. If you know, you know. The only county in wachana Nairobi yenye iko na People's Park. You can imagine. Shida ni ile siku yenye Mariga ataamua kuja kubarizi hapo na brother Wanyama wapate mabaunza. Mariga aambiwe we ingia. Wanyama, hii ni People's Park. Enda Tsavo. Machakos County ni ile county peke yake, wachana na Nairobi, zile zingine zote yenye iko na stadium yenye iko complete. Mahali hapa tuko, jipigeni makofi. Stadium iko na uwanja wa football carpet, iko na bali watu wanakaa wakiangalia wakimbiaji, iko na track yenyewe, wakimbiaji wenyewe ndio hawa hapa. Anko unakataa nini na venye economy na kukimbiza? Oh my God! Siku hizi venye economy inakimbiza watu. Mmenotice life imegeuka challenge kama ile ya Kipchoge. Uko hapa hivi, economy ndio pace setter. Ukipiga kona, corruption. Kona, aflatoxin. Ukijaribu kuslow down, fuliza. Ni kudiarara. Sio kila kitu kiambie diarara. In short, kitu nilikuwa najaribu kusema ni kwamba Machakos County is the best place to be. Jipigieni makofi. Msitamani maisha ya pale Nairobi, huko tunateseka my friend. Huko tunateseka, huko maisha ni ingine mbaya mbaya. In fact, kama uko hapa Machakos na uko na akili ya kwenda Nairobi, ukifika hapa Mlolongo, panga laini hapo na lori, ingia Weighbridge, jipime kama unaweza tosha mboga ya Nairobi. Juu kierere yako inaweza kupitisha Mlolongo, ufike Nairobi upate wewe ndio mboga. Ufike Nairobi maisha ikukaange vizuri, ndio utajua Nairobi ni wapi. Wanaume wanatuangwa na maisha Nairobi, unapata mwanaume ana dilute maji.
Unacheza. Anko, mtu akitoka hapa aende Nairobi, arudi kama amekonda, achana na yeye. Economy imemfinya. Wachana na yeye kabisa. Warai, mpaka nimekuwa nikijiuliza hii economy venye inatupelekesha, hii next election. Si tuelect mabaunza washikilie tu economy hivi. Mabaunza wale wameunga pale nyuma hivi. Waachana na hiyo kitu. Huko ni kubaya. Nairobi tuna survive na chocha. Sema chocha. Chocha ni ile kielele ya kitu hujui, lakini unajifanya unajua yote. Unaenda Nairobi, unafika, ukipewa kazi tuanga bila kuuliza maswali. Juzi kuna mbochi alifika huko, yeye anatafuta pesa. Akaajiriwa kwa hizi nyumba kubwa za Nairobi. Kumbe hajui kutumia zile vitu ziko huko ndani na hataki kuuliza, yeye ni mshahara anataka. Mdosi alirudi nyumbani akapata mbochi ameosha nyumba na ile mbwa inaitwa Chihuahua. Kale kambwa kana kaanga duster. Kale. Mdosi alirudi akapata hii ndio imeosha nyumba. Mbochi hakuwa anajua, anakashika vizuri hivi. Anakakamua. Na utu tumbwa tunakuanga tujuaji. Kanakaa hapo kanadhani ni surprise. Kakaosha nyumba. Akapeleka akaanika. Akashangaa hii duster ni ya wapi inajipeleka kujianika nje. Utu tumbwa. Huyo anko anashangaa hii ni mbwa aina gani? Inaitwa Chihuahua. Hii hata inapeangwa jina nzuri kuliko yako. Unaitwaje? Oh my God! Yeah. Hii unapata mbwa inaitwa jina kama Rex, inakuja hivi. Inaitwa Bronex, inakuja hivi. Wewe hapo unaitwa Kithukuli.
Unasikia baridi? Hii baridi inataka mtu ameoa. Mtu tu ameoa, hata kama umeoa shida. Bora hiyo shida iko na joto. Ndio maana hii kitu, hii baridi ilipiga best yetu anaitwa Jontes, akaamua kuoa. Kakuja akaniambia MCA nataka kuoa. Nikamuuliza Jontes unataka kuoa nani? Kaniambia kadem fulani hapo karede ingine kanaitagwa Philomena. Lakini juu ya kusave time tunakaitaga Omena. Nikamwambia poa, mimi hapo sasa, mimi kama best yake nikachagamuka, nikaanza kupanga kazi hapo. Nikaita committee of experts ya kupanga harusi ya Jontes. Hiyo committee mimi ndio nilikuwa chairman. Alafu Jontes na huyo bibi yake mtarajiwa. Tukakaa chini. Tukaanza kupanga. Agenda namba 1 ilikuwa ya kutafuta ile rede ya publicity, ile ya kwenda ikitangaza harusi ya Jontes huku tao. Sijui kama mlipatana nao. Watu wa Pang'ang'a huku tao wanatangaza Jontes weds Omena, Jontes weds Omena. Walikuwa wanaenda wakiambia watu wasijaribu kukuja kwa hiyo harusi, juu hatuna budget yao. Ndio tukiendelea kupanga hivyo tukakumbuka kwa harusi watu wanakulaga. Si mnakulaga? Sasa juu budget ya chakula ni tricky, tukaona tu ya harusi ya Jontes tutaifanya, halafu ikiisha tuende kwa harusi zingine zenye zina happen tukule huko. Hiyo imefika, ilikuwa agenda number 3. Number 4 ilikuwa kutafuta pete. Si mnavaliaga pete? Pete kwanza inasaidiaga nini kwa harusi? Kushikanisha watu, si ndio? Hiyo pete tena tukaanza kujiuliza itatoka wapi. Hapo ndiye Buguzi alipata kazi. Tukamuita akatuambia hana shida, atatuletea pete, hata ataleta golden rings. Tukajua hapo Buguzi ameenda, kuna ago atalala bila kidole. Akaenda kutafuta. Ajenda ingine ilikuwa harusi itakuwa wapi? Tukaona hatutabembelezana na watu kushinda kung'ang'aniana Uhuru Park na wao, hapana. Tukaamua tena tukaifanyia wapi? Jivaji. Kwanza juu Jivaji hapo tutakata budget ya video coverage. Juu huko kuna kuwaga na kamera za CCTV. Kazi yetu tu ni kwenda tu hapo mbele ya kikamera kimoja, tufanyie harusi hapo.
Irekodi tu kila kitu vizuri, kila kitu vizuri. Halafu baadaye turudi usiku wakati mtu hatuoni ama kitu yoyote, tutoe hiyo kamera tupeleke TV kama NTV watengeneze wedding show nayo. Ndio sasa siku ya harusi ikafika, siku ya ndovu kumula mwanawe, lakini inakuwaga chocho. Wewe unaweza kula mwanawe? Hiyo tu ikafika, sisi zote tumechangamuka pale Jivaji, ungetupata hapo. Tuko na raha hapo hivyo, tunangoja harusi ianze hapo hivyo, kila mtu bwana harusi ako hapa Jontes, kila mtu kidogo. Nikagundua bibi harusi hayuko, Philomena. Nikauliza ameenda wapi? Ndio Katunge ndiye alikuwa best lady. Akaniambia Philomena ameenda kuchange kwa flyover inakuwa hapo karibu. Nikashangaa kwani ameenda kuchange mind, juu ana nguo za kuchange. Tumekaa hapo tumechangamka hivi. Jontes amekaa hapa hivi karibu amechangamka, yeye ndio bwana harusi anangoja bibi harusi arudi tuanze harusi haraka haraka. Ndio kidogo kidogo hivi ndio huyo Philomena karakuja karakatuoki hivi. Hata akajika tuok na akana hizo viatu refu, kana imagine tu kamezivaa kako hivi. Kakakuja kafika hapo sasa. Hapo sasa kakafika tukatulia hapo kabisa. Mimi sasa hiyo wakati nikageuka, nikaacha kuwa MCA Tricky, nikaanza kuwa MC Tricky. Sasa ndio nikafika ile kipindi muhimu sasa ya kuvalishana nini? Pete. Hapo ndio nikakumbuka Bugus ndio alikuwa ametumwa pete. Nikawasimamisha hapo nikaita Bugus kuja. Ndio Bugus alikuja na pete, sikatai. Lakini shida ni after kupata pete, alivaa kwa kidole yake nono, ikakwamia huko. Tukaanza kutafuta hata hacksaw tutoe pete kwa kidole. Hata hiyo hacksaw tungepata, hatungeharibu pete, tungekata tu kidole tuchukue pete. Lakini nikaona sasa baada ya shida tukisubuana, wacha tu nipe Jontes na bibi yake super glue watumie, waende wakajishikanishe nao baadaye wakitaka. Lakini kabla sijamaliza harusi nikakumbuka swali nyeti. Mimi najua mambo ya harusi. Mnajua hiyo swali nyeti ninaulizaga aje? Nikasimamisha hapo kila mtu akisikia, nikawauliza nani anapinga harusi ya Jontes na Philomena? Mara ya kwanza wakanyamaza. Mara ya pili, nani anapiga harusi ya Jontes na Omena? Tukikaa hivi kidogo, ka Philomena kenyewe kakainua mkono. Tukashangaa nini baya na huyu? Ati unainua mkono na ni wewe unaolewa? Kakasema he. Ni nini shida sasa? Kakasema ati juu kana kwa kamekrashia Alikiba. Tukashangaa nini baya na huyu? Jontes naye kusikia hivyo akakasirika pia yeye, akainua mkono. Kwanza aliinua zote mbili, akainua hivi. Tukamuuliza ni nini baya Jontes pia na wewe? Pia naye akaanza kusema ati pia yeye anakuwa amekrashia mtu. Tukamuuliza nani huyo? Amini msiamini, Jontes alisema ati anakuwa amekrashia Katunge. Na nyinyi hata nyinyi wote mnajua Katunge anakuaga wangu, si ndio? Hiyo kipindi ilikuwa inafuata ya reception, iligeuka Third World War. Ilikuwa vita mbaya sana. Sasa kama mimi nimesomea vita na niko hivi na Jontes hajui vita, jiulize Jontes ako wapi? Hashtag Jontes is missing. Asanteni sana.